Tuliweza kuona kwamba jambo ambalo tulijifunza la kwanza ni kwamba tuweze kujipenda, tuweze kujipenda, na tukaweza kuona ya kwamba unapojipenda ndiposa utampenda mwenzako. Jambo la pili tukaweza kuona ya kwamba unahitaji kuweza kufanya nini? Kumpenda jirani yako. Jirani yako ni nani? Jirani yako ni mke wako, jirani yako ni mme wako, jirani yako ni mtoto wako. Anzia pale kuwatreat hawa watu kana kwamba ni wewe mwenyewe unataka kutritiwa hivyo, ndiposa uende kutriti mtu mwingine, ndiposa uweze kumpenda mtu mwingine kule nje, ndiposa uweze kumpenda mshiriki, ndiposa uweze kumpenda mtumishi wa Mungu mwenzako, ndiposa uweze kuwapenda. Penda familia yako kwanza, hiyo ndio Mungu aliweza kupatia. Penda hao kwanza, wapende hao, na Mungu wa mbinguni anatazama, anaona jinsi unavyo exercise upendo wake ndani ya ndoa yako. Kwa hivyo tukaweza kuona ya kwamba unahitaji kumpenda jirani yako. Jirani yako ni mtu huyo ambaye unamtazama, huyo mtu ambaye anahitaji msaada wako, huyo ndio jirani yako wa kwanza. Kwa hivyo wewe mwanamume, wacha kuwapendeza watu nje. Wewe mwanamke, wacha wakati unajua kuna jambo, sijui kama kuna mwalimu ananisikiza hapa. Kuna jambo nataka kuliweka waziwazi ya kwamba kuna wanawake wanaheshimu wachungaji kuliko waume wao. Kuna wanawake wanavaa nguo nzuri wakati wa ushirika umefika, sasa mchungaji anakuja. Yaani hapo ndio wanaona ya kwamba mchungaji wake ndiye Mungu wake. Wacha nikuambie mtu wa Mungu ambaye unanisikiza, mume wako huyo ambaye anakuja amelegarega, mlevi mlevi, huyo ndio baba watoto, huyo ndio sasa msimamizi wa nyumba yako, huyo ndio mfalme wa nyumba, huyo anastahili kuheshimiwa, anastahili kuheshimiwa zaidi kuliko mtu wa nje. Awe ni mchungaji, awe ni bishopu, anzia kwako, muheshimu mume wako, penda mume wako jinsi alivyo. Hivyo ndivyo Mungu anafurahia kule mbinguni. Wacha kutoa ile sahani ya glasi wakati mtumishi amekuja ndio unatoa, wakati mchungaji amekuja ndio unachinjia mume wako, unachinja kuku ndio mume wako apate kula. Yaani kile chakula kizuri mwanamke anapika wakati ati kuna ushirika, ati mchungaji anakuja. Mchungaji ni mwanadamu kama wewe, ni hiyo title tu ndio inabainisha, lakini ni mwanadamu pia, naye anangoja nini? Hukumu kutoka mbinguni, wapendwa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba pendeza familia yako kwanza kabla hujapendeza mchungaji. Vaa vizuri mbele ya mume wako, anapokuona na kukutazama anafurahia. Pana kuvaa vizuri kwa sababu mchungaji anakuja. Hapana, hiyo X, weka X. Hiyo sio ndoa hiyo. Penda familia yako, iweke katika kifua chako, iweze kuwa namba moja. Na tutawezaje kufanya maneno haya ambayo ninayazungumza, wapendwa? Tutaweza kuyafanya namna gani? Kwa hivyo nataka kuweza kuangalia ya kwamba love God best of all. Penda Mungu wako kuliko chochote. Penda Mungu wako kuliko chochote duniani. Unapompenda Mwenyezi Mungu, Mungu atakupa uwezo wa kupenda. Mungu atakupa uwezo wa kupenda. Nashukuru sana. Ninaye rafiki yangu mmoja. Rafiki yangu njoo. Njoo rafiki yangu. Nataka rafiki yangu njoo, njoo, njoo kidogo. Wewe ni rafiki yangu sana. Na nataka niwaibie siri. Siri ya ndoa, kuwa rafiki ya mke wako, kuwa rafiki ya mme wako. Kila siku muwe marafiki. Yaani vile mulianza mara ya kwanza, hivyo ndivyo inastahili kila siku. Upendo unapaliliwa every day. Kila kuchao upendo unapaliliwa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni vizuri familia waweze kufanya nini? Waweze kupendana. Familia wanastahili kuweza kupendana, wapendwa. Nataka nikuulize swali moja uweze kujibu. Ni siri gani ambayo inafanya familia ama ndoa inakuwa na furaha? Ni kitu gani ambacho mwanadamu ama mwanamume anastahili kufanya ama mwanamke anastahili kufanya? Kwa ufupi, kwa sababu wewe una ndoa yako na ninaona ndoa yako inaendelea vizuri sana, kwa sababu inaonekana kuna siri fulani pale. Ni kitu gani ambacho mtu huyu anastahili kufanya ndiposa aweze kumpenda mwenzake siku baada ya siku? Nipe experience yako ya siri kwa yule mke wako ambaye unaye kule nyumbani. Hebu nipe.
Asante sana mwalimu wa familia.
Naam.
Kitu ya kwanza, Ambao unastahili kufanya kwa mke wako, uwe mwaminifu kwake, alafu mpende na uwapende watoto. Bila upendo hakuna familia itaendelea. Tukiwa wachoyo kama mke, ukiingia kwa nyumba inatakikana unatafuta kitu ya kupeleka, alafu unampendeza mke wako. Kama leo nikaenda kuangalia hata leso mke wangu anaweza vaa, nikaona hii inasema hii na hii, hii na hii, nikajua hii ni upendo. Lazima tupendane sana.
Asante sana. Hiyo familia imebarikiwa sana. Hiyo familia imebarikiwa sana. Na mzee, ninaona ya kwamba kweli wewe unamtegemea Mungu katika maisha yako. Ndiposa kila siku unakuwa na furaha. Na nimekuwa nikikutazama sana hii soko, hii eneo hili. Hujakuwa hivyo, lakini tangu uweze kuwa na ndoa, wewe umekuwa mtu wa furaha sana. Ninashukuru sana Mwenyezi Mungu, na Mungu aweze kukubariki. Kuna jambo moja tu, sema jambo moja tu nataka uweze kusema.
Kumpenda mke lazima kwanza uwe mcha Mungu. Na Mungu ndio mwanzilishi wa ndoa. Kwa hivyo hiyo ndio siri kubwa zaidi, kama ndio ulikuwa unataka kujua, ni kwamba Mungu kwanza, ndoa kwanza, alafu unakuwa na Mungu. Sasa hiyo ndoa inadumu.
Asante, asante sana mzee. Hilo ndilo jambo nilikuwa nataka kusema, lakini nitasema hivi: Mungu kwanza, ndoa ifuate. Maana nani mwenye ndoa? Ni Mwenyezi Mungu. Ameweza kunijibu vizuri ya kwamba ili familia iweze kusimama lazima umpende Mwenyezi Mungu. Na ameweza kutuambia siri ya mapenzi. Niliwaambia siri ya mapenzi njoo ni wapi? Wachana na hii maneno ati oh, ninaenda ati mganga, hii vitu ya mganga sijui wa ndoa, oh sijui mimi ni daktari wa mapenzi. Wachana na hao watu. Hao watu wanakula pesa zako za bure, hakuna mahali. Hiyo network hakuna, hiyo si network ya mbinguni. Mungu mwenyewe ndio mwenye mahaba. Huyo Mungu ndio mwenye mapenzi. Huyo Mungu ndio mwenye ana network ya kutengeneza ndoa yako. Huyo Mungu ndiye anayeweza kusimamisha mme wako. Hata kama ana kiburi namna gani, unamwendea kwa magoti na Mungu anasikia na anatengeneza hiyo ndoa. Kwa hivyo jioni hii ya leo ambayo nataka kuambia ni kwamba jambo ambalo unaweza ni siri ambayo ni ya maana sana ya kuweza kuwa na a successful marriage ama ndoa ambayo ni thabiti, basi tunaambiwa kwamba love God best of all. Mpende Mungu wako, penda Mungu tu, penda Mungu kwa mabaya, kwa mazuri, mpende Mungu na upige magoti kila siku, kila asubuhi mapema piga magoti. Hayo ndio mambo tunataka kuiangalia hapa kidogo, tuweze kuangalia Mwenyezi Mungu anasema namna gani. Angalia katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 22 fungu la 37. Msomaji ukiwa tayari. Mathayo 22 fungu la 37 inasema namna gani? Wasomaji wako wapi? Hii ni shida kubwa. Wakati moto wa ndoa, wakati sindano inaingia, tunahitaji kuwa chap chap. Hakuna msomaji pale, ama nipatie hiyo simu ambayo naweza kusoma haraka haraka Biblia niweze kuangalia hayo maneno. Nipatie kitabu cha nimesema kitabu gani? Nimesema Mathayo. Mathayo 22 fungu la 37. Inasema namna gani Mathayo? Hebu njoo hapa, njoo, njoo. Soma.
Mathayo 22:37 inasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Inasema ya kwamba mpende Mungu wako na roho yako yote na akili zako zote na nguvu zako zote. Ndoa ili iweze kufanikiwa, unaweka mawazo yako yote kwa Mungu, unaweka mwili wako wote kwa Mungu, unaweka akili zako zote kwa Mungu, unaweka nguvu zako zote kwa Mungu. Alafu baadaye huyo Mungu ndiye anayeweza kusawazisha ndoa yako. Kwa nini?
Kwa nini tunaleta maneno haya wapendwa? Ya kwamba ikiwa wewe utaweza kumpenda Mungu, nini kinafanyika pale? God is relevant to marriage because he made it. Yaani Mwenyezi Mungu anaelewa ndoa, maana yeye ndiye muumbaji wa ndoa. Hakuna mtu hapa anasema kwamba yeye ana uwezo, yeye ndiye ana uwezo wa kumpata yule mke wake ama mme wake. La hasha. Uwezo ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunaona ya kwamba yeye ndiye aliyetengeneza ndoa, Mungu, na anaelewa nini ambacho kinastahili kuwa ndani ya ndoa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba yule ambaye ametengeneza kitu, huyo ndiye kama kwa mfano kuna hizi television za Samsung. Kuna wakati nilikuwa na television ya 55 inch, na hiyo TV mtoto akaweza kutoa ile karatasi, na kumbe hiyo karatasi ilikuwa ni ya, kumbe hiyo ndio ina reflect pictures. Nilipoingia kwa nyumba, mtoto akasema nimerarua, nilikuwa nafikiri ni karatasi ya kutoa. Alafu akaniambia yeye mwenyewe, maana alikuwa ni mtu wa maneno haya ya chap chap ya technology. Akaniambia, mama, hii haiwezi tengenezwa na fundi mwingine, bali ni wale watu wa Samsung ndio tunaowapigia simu na wanakuja kutuletea, wanatoa hii wanaweka nyingine. Hivyo hivyo tunaona ya kwamba ukitaka hata redio yako, ukitaka hata pengine TV yako, unarudisha mahali kwa wale manufacturers, ndio watatengeneza vizuri. Wale wenye hiyo kitu ndio watatengeneza, ndio wanajua, maana wao ndio walitengeneza. Kwa hivyo ndoa iliumbwa na Mungu. Ndoa si ya kwenda kwa mganga, ndoa si ya kupewa irizi, ndoa si ya kuweka dawa. Watu wengi mumepoteza. Wamama, nataka niweze kuwaonya sana wamama. Wamama ndio miguu yao inatembea, wanatafuta dawa ya mapenzi. Dawa ya mapenzi unayo wewe mwenyewe, wewe mwenyewe unayo dawa ya mapenzi, lakini unajidharau ya kwamba huwezi kuwa na dawa ya mapenzi. Dawa ya mapenzi ni Mungu. Unapompenda Mwenyezi Mungu, anakupatia mapenzi tele tele, anakuwezesha. Huyo mwanamume anamnyamazisha, huyo mwanamume anamwambia wewe chunga sana wewe, anamleta laini huyo Mungu. Kwa hivyo wewe ni kupiga magoti ukiendelea kumwombea huyu mwanamume, ni kupiga magoti ukiendelea kuombea huyu hao watoto wako. Hata kama habadiliki leo, usichoke, maana Mungu ndiye mwenye ndoa, yeye ndiye muumbaji wa ndoa. Wacha kuenda ati sijui unaenda wapi, sijui kwa nani. Oh, unachukua gari lako unauza, ati umeenda kwa mganga, ati ndoa yako isimame. Dawa ya mapenzi, hakuna dawa ya mapenzi. Watu wa Mazeras, wamama wamekaa na mairizi, wamama wamefunga vitu kwa viuno, wamama wanapikia wanaume wao madawa, wanakuwa mazombi, kwa sababu hao watu ni waganga, hao ni walaghai wapendwa. Waganga hawana chochote na mapenzi na mambo ya Mungu. Waganga hawajui chochote kuhusu Mwenyezi Mungu. Waganga hawezi kugangua, maana Yesu ndiye mganga wa waganga, Yesu peke yake. Waganga hawana lolote na mambo ya mbinguni, na hata hawajaonja maneno ya mbinguni waganga. Hao waganga ndio Yesu anawaita ya kwamba waache kuwadanganya watu. Waganga waje kwa Yesu. Yesu ndiye mganga halisi. Kama wewe unataka kuwa mganga, njoo kwa Yesu akupatie uwezo wa kugangua. Hilo ndio jambo ambalo nawaletea jioni ya leo, ya kwamba ndoa haihusiki na waganga, ndoa haihusiki na mahirizi. Unajua watu wengi, wanawake wengi wamewapikia wanaume wao madawa, mpaka wanaume ukitembea anatembea kama mwanamke tu, anaongea peke yake tu, akiambiwa anaenda hivi anaenda, akiambiwa anaenda hivi anaenda. Mwanamume hajielewi. Kwa sababu gani? Amepikiwa dawa na mwanamke. Nyinyi wanawake mnaoendea wanaume wenu kwa waganga, na mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe katika jina la Yesu kwa kuweza kumshika mwanamume na dawa, kwa kuteka vijana. Na hivi sasa wanawake wengi wameacha ndoa zao, wamewaacha waume wao, ya kwamba huko hakuna mapenzi. Hivi sasa wamama wameamua kuchukua vijana wa wenyewe. Ishindwe katika jina la Yesu. Hiyo sio mpango wa Mwenyezi Mungu. Unachukua mtoto wa mtu, unamteka nyara wewe mama. Wanaume sijaona hiyo, lakini wamama ndio expert. Saa hii wanachukua wanaume wa wenyewe. Wanachukua, yani mwanamke ako 50 years anachukua mtoto mdogo, ati huyo ni mtoto ambaye anakuita mama, anakuwa bwana yako. Ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Unless ufanye toba iliyo ya kweli, ndiposa uweze Mungu. Na wakati ni sasa, na ni sasa hivi wapendwa, wa kuweza kutubu dhambi ya kuchukua watoto wadogo, ya kuchukua vitoto vidogo vidogo. Na kuna wanaume nao wameacha wake zao, ati hapo hakuna mapenzi. Mapenzi ni waambia, siri ni Yesu, siri ni Mungu. Muombee mkeo kama hana mapenzi, wewe anzisha mapenzi. Ukiona mwenzako hana mapenzi, wewe ambaye unaelewa mapenzi, anzisha mapenzi. Utaona mambo yakibadilika katika ndoa yako. Wacha kuenda kuchukua mtoto wa mtu amemsomesha, unamchukua anakuwa namba 2. Hakuna ndoa ya wake wawili ndani ya maandiko. Ndoa ya wake wawili watatu ni yako wewe mwenyewe, ni yako mwenyewe, na Yesu akija utajibu kwa Mwenyezi Mungu. Maana Mungu aliumba ndoa moja, Adamu na Hawa, ubavu. Wewe umeenda kwa ubavu ya wenyewe, wewe umechukua katoto kamekuwa ni ubavu wako. Ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Dawa ya ndoa ni Mungu mwenyewe. Hebu tuangalie, angalia katika kitabu cha Mwanzo 1:27, alafu uende katika kitabu cha hiyo hiyo Mwanzo 1:27, alafu usome 28, ili tuweze kuangalia maneno haya. Tuangalie maneno haya kwa sababu yanasumbua. Maneno haya yanakukinga uhusiano wako na Mungu, na Yesu anarudi hivi karibuni. Kwa nini kama mimi mama nazungumza hii? Kama mimi naweza kujistiri, kama mimi mwenyewe naweza kujizuia, wewe pia unaweza kujizuia. Wewe pia unaweza kujizuia. Hebu tuangalie. Hebu tuangalie kitabu hicho cha Mwanzo 1:27 fungu la 28 inasema namna gani? Msomaji wangu njoo hapa. Kuja tu mwenyewe hata nasoma, niletee nisome. Niletee nisome hapa mwenyewe. Maana sitaweza kufungua na nikiangalia kwa simu yangu tena nirudi pale. Njoo hapa nisome mwenyewe. Inasema namna gani? Nifungulie. Umefungua. Mwanzo 1, Mwanzo ni 1, fungu la 27 alafu usome 28. Inasema namna gani?
Mungu akamwambia mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Nataka niweze kurudia msomaji, jua tunatatizika sana hapa.
1, 2. Mwanzo ni moja ngapi mwalimu?
Mwanzo 1:27, soma fungu la 27.
27 inasema, neno la Bwana linasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Naam. Sikiza watu wa Mazeras. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume
na mwanamke alimuumba.
na mwanamke akamuumba Mungu.
Inateremka 28 ikasema, Mungu akawabariki,
Inasemaje? Mungu akaweza kuwabariki hao watu wawili.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha.
Naam. Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Aha.
Inateremka ikisema, mkawatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Asante. Aha. Naam. Kuna Mungu kule mbinguni wapendwa. Kuna Mungu, there is God in heaven. Na huyu Mungu ndiye aliyeumba mwanadamu, akamuumba mwanamume, akamuumba mwanamke na akawaweka pamoja, akawaambia basi zaeni mkaijaze nchi. Mungu alibariki mwanamume mmoja, akambariki na mwanamke huyo mmoja. Hawa wengi wanatokea wapi? Mwalimu, hawa wanawake wengi hawa wanatokea wapi? Mungu aliumba watu wawili wawili, mke mmoja, mme mmoja, na akawabariki.
Mume mmoja
Hizi ndoa zingine ambazo ni za watatu, wanne, watano, wa sita, wa saba ni zako wewe mwenyewe.
za kujibuni.
Ni za kujibuni hizo mwalimu. Lakini ndoa takatifu ni mme mmoja, mke mmoja, na Mungu anachukia kitu kinaitwa divorce.
Wamejibunia wenyewe.
Mungu anachukia.
Kutengana, kupeana talaka.
Kupeana talaka Mungu anachukia sana. Lakini mwalimu, watu wa hivi sasa wanapeana talaka.
Bila
Wanachukua, wanapeana. Wanachukua, wanaacha.
wameacha, wamemwacha mwanzilishi.
Mungu wanamuacha. Wewe mtu wa Mazeras, hata kama unajiita mwanamke, unajiita mwanamume, kuna mwanamume mbinguni. Kuna Mungu mbinguni, kuna Yesu mbinguni. Yeye ndiye mwanamume kamili. Utakutana naye Yesu anaporudi mara ya pili. Wewe fanya, fanya kwa raha zako. Wanasema kwa raha zangu nafanya. Fanya kwa raha zako wewe mwanamume duniani. Kula wanawake karibu 20, tembea na vidosha vile unavyotaka, lakini ujue ya kwamba Yesu anaporudi atakuuliza maneno haya. So this is the high time. Mwanadamu ambaye unataka kuishi na Mungu, hebu tazama, nenda uongee na wale wengine, waambie mimi nitalinda, nitalea, lakini wewe unaweza funguka olewa mahali kwingine. Ama unaweza nakukatia shamba hapa, utalea watoto wako, lakini rudia mke wako, yule mke wako wa ujanani, huyo ndio mke wa mibaraka kulingana na maandiko. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anataka. Lakini watu wameingia msituni, wanafanya maneno yao. Hebu tuangalie hapa. Tuangalie ya kwamba kwa sababu Yesu yeye ndiye manufacturer wa marriage. He is the expert in the maintenance of marriage. Kama kuna mtu ambaye ni mshauri wa ndoa ni Yesu. Kama kuna mtu ambaye ni mshauri wa ndoa ni maandiko. Maandiko yanakushauri, wacha kwenda kwa wale watu wengine ambao wanakusumbua bure, wanakula pesa yako, unauza hapa kwa jua kali, unapeleka kwa mganga, unapeleka kwa mganga. Mapenzi ya ndoa, wachana na hiyo. Yesu peke yake ndiye dawa ya ndoa, maana yeye ndiye anayejua maslahi ya ndoa. Soma kitabu cha mwisho ili kesho tukuja tena tuone maneno mengine mazuri ambayo Mungu ametupangia. Hebu angalia katika kitabu cha Yohana, Yohana 2:2 inasema namna gani?
Kitabu ni cha Yohana 2 mstari wake ni wa pili mwalimu.
Inasemaje mwalimu? Inasema nini?
Ninakimbia pale. Kitabu ni cha Yohana 2 mstari wake ni wa pili. Ninafika pale, neno la Bwana linasema, Yesu naye alikuwa amealikwa harusini,
Inasemaje? Yesu naye, Yesu alifanya nini mwalimu?
amealikwa harusini
Alialikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
pamoja na wanafunzi wake. Inateremka ikisema, hata divai ilipo watindikia,
Naam. Haya, sikia. Wakati divai ilipowatindikia,
mamaye Yesu akamwambia,
mama ya Yesu akawaambia nini hao watu?
hawana divai.
Oh, hawa watu hawana divai. Yesu.
Inateremka ikisema, Yesu akamwambia, mama, mama, tuna nini mimi na wewe?
Endelea. Yesu akamwambia, mama,
Saa yangu haijawadia. Ikateremka inasema, mama yake akawaambia
Inasemaje? Mama akawaambia hao watu ambao walikuwa wenye ndoa, akawaambia nini?
watumishi. Inateremka ikisema, lolote atakalowaambia
Aha. Lolote atakalowaambia huyu Yesu, huyu ni mama wa Yesu, huyu ni mama wa Yesu, anawaambia hao watu.
fanyeni.
Mama wa Yesu alitambua Yesu kuwa yeye ndiye dawa ya ndoa. Endelea, anasema
Inateremka ikisema, basi kulikokuwako huko mabulasili sita ya mawe.
Asante mwalimu, fikia hapo. Yaani sikia hili neno katika kitabu cha Yohana. Mambo ya ndoa yanatatuliwa tu ndani ya maandiko wapendwa. Sio kwa waganga, sio kwa wasihiri, sijui watu gani, mnapoteza bure kabisa. Na mnapoteza mpaka mnapewa dawa ya kusambaratisha ndoa zenu. Mnasambaratisha kwa sababu ya zile vitu mmepewa za mazingaumbwe, na wamama wanaenda huko, wanaenda kabisa. Yesu alialikwa harusini. Kwa hivyo Yesu anaelewa, anajua kumaintain ndoa. Yesu anajua kumaintain ndoa, ata maintain ndoa yako wewe, mwanamume, mwanamke, familia yako, ndoa, watoto. Yesu ndiye anayejua, yeye ndiye dawa ya ndoa. Kwa hivyo wapendwa, jioni ya leo, sikiza, jioni ya leo natoa appeal. Natoa appeal kwa wanaume na wanawake wanaonisikiza hivi karibuni. Sikiza vile tunaambiwa ya kwamba, je, tutafanyaje sasa? Tutafanya namna gani?
Ni nini challenge gani ambayo wewe unayo? Nataka kuwasomea maneno haya ambayo yataweza kuwasaidia sana, maneno haya ambapo tunaambiwa ya kwamba Christ is knocking at the door of your home. Yesu anabisha katika mlango wa nyumba yako. At the door of your heart. Yesu anabisha katika moyo wako. Umfungulie moyo wako. Will you let him in? Utamkaribisha huyu Yesu awe ndani ya ndoa yako? Utamkaribisha katika nyumba yako huyu Yesu, maana yeye ndiye fundi wa mafundi wa ndoa. Yeye ndiye daktari anayejua kupeana injection ya ndoa. Je, utamfungulia jioni hii ya leo, usiku wa leo, wewe mwanamume, wewe mwanamke ambaye pengine umekosea, wewe mwanamke ambaye umeteswa, wewe mwanamume ambaye umeachwa na watoto na mke wako, je, uko tayari kumpokea huyu Yesu arekebishe? Asante sana. Unajua shetani ni adui wa ndoa. Ndio sababu hapendi maneno ya ndoa, hapendi watu wajue ukweli kuhusu ndoa. Lakini raundi hii kieleweke katika soko hii, watu wa Mazeras waishi vizuri ndani ya ndoa na familia zao, ili Yesu anaporudi mara ya pili aweze kuwachukua waende nyumbani. Lazima, lazima tuishi kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo apili yangu hii ya leo, je, utaweza kumwalika Yesu ile waini ambayo imepunguka katika ndoa yako, zile challenges ambazo unazipitia katika maisha yako, ile huzuni ambayo unaipitia katika ndoa yako itatengenezwa katika hali ya kuweza kuwa sawa. Kwa hivyo mimi ninataka niweze kuomba. Natoa wito kwa wazee, natoa wito kwa wamama, natoa wito kwa watoto, natoa wito kwa jamii ya kwamba Yesu anabisha katika moyo wako. Yesu anabisha katika ndoa yako. Mkaribishe Yesu ya kwamba yeye aweze kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili ndoa yako iweze kuwa sawa, ili challenges ambazo unazipitia yeye pia azione na apitie na aweze kukushika mkono huyu Yesu. Na ndiposa anaporudi mara ya pili akuhesabie kuwa mwenye haki, ulitunza ndoa yako kwa njia ambayo inafaa. Mungu wa amani aweze kuwa pamoja nanyi tunapoendelea kesho. Karibuni wote wanandoa, tuendelee kujua jinsi ya kutunza maisha yetu ya ndoa. Hebu na tuombe. Tuombe. Baba mtakatifu uishie mbinguni, jina lako litukuzwe milele. Baba wa mbinguni na Baba wa duniani ni wewe. Wewe Yesu ndiye unayejua familia zetu. Wewe ndiye muumbaji wa familia zetu. Wewe ndiye unayeelewa mahitaji ya ndoa. Basi ninaleta katika jina la Yesu wamama wa Mazeras, wazee wa Mazeras na vijana wa Mazeras katika jamii zao, wapatie afueni, wapatie amani ya mioyo, maana watu wamevunjika moyo. Mwenyezi Mungu, tetea ndoa, tetea ndoa yako uliyoiumba. Hebu simamisha ndoa za watoto wako. Shetani ameingilia ndoa za watoto wako, namkemea katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe milele, ufalme wako uje na mapenzi yako yatendeke katika familia yetu kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Asanteni sana watu wa Mazeras. Thank you so much.